Ikiwa wewe uko Amerika, watu wa Amerika, na unajua mtu wako Amerika, share na yeye hii video. Ikiwa unajua Mkenya yeyote ako Amerika, mwambie Kenya kuna mtu tunatafuta saa hizi. Ah, no, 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 no. Hatuwezi kubali mambo izidi kukaa venye iko. Hapana, watu wa Amerika lazima mtusaidie. So ikiwa unajua anybody in America mwenye ni Mkenya na ako Amerika na especially ni Mkikuyu from Central Province, yeah, na ako Amerika, share na yeye, pengine ndiye tunatafuta. Huyu mtu anaitwa Chege, Chege wa Amerika, we pale huko wewe, hmm? Ikiwa unajua mtu wako anaitwa Chege huko Amerika, mwambie huku Kenya ana trend kama nini, anatafutwa kutafutwa. Chege, Chege, unawezaje kula mama ukule mtoto wa mama na nini mjukuu wa mama? Chege, Chege, eh. We watu wale mko Amerika, ikiwa mnajua Chege, Chege wa Amerika, share na hii video na yeye, umwambie hapa nyumbani tunamngojea sana, tunataka akuje atuambie hii tabu alitoa wapi. Chege, umalizie mama, mtoto yake na mjukuu. Chege, Chege, Chege we, Chege, tunakuona sana Chege wa Amerika. Watu wa Amerika, hebu tutafutieni Chege.
Hebu tuache kutafuta Chege wa US. Tuache kwanza kutafuta Chege wa US. Single mothers, hebu kujeni hapa. Ama any mother, mwanamke yeyote mwenye amezaa, kujeni hapa. Mwenye ako na mtoto. Mwenye ako na mtoto, kujeni hapa. Let me address this. Sisi wanawake, and hii kitu iko sana sana kwa single mothers. Wakati umeachana, kukuwa single mother it's not a crime. Sio si, it's not a sin kukuwa single mother. Au kuna venye unaweza ishi mahali mtu akutese, akuumize, ukufia hapo, utesekee hapo, hakuna haja. Maisha ya kuolewa ikikuwa mbaya, una move, unatoka, unaenda, unaishi mahali na amani, unaishi, una struggle na life yako, unalea watoto wako. Lakini kuna kitu moja, hautaenda kuishi peke yako, lazima utakuwa na mtu wa kukusaidia, ule ni rafiki. So guys, hii story ya Chege haijafanyika kwa Chege peke yake, si Chege amefanya hivyo peke yake. Hii kitu inafanyika kwa so many women. Wanawake wengi wamefanyiwa hiyo kitendo, wamefanyiwa hiyo kitendo. Na mwanaume ni kiumbe ingine yenye hata sitaki kuongea sana juu sio wote, sio wote, lakini wengi wa wanaume wanakuanga na akili mbaya, wanakuanga na akili mbaya. So sisi single mothers, wakati tuna date hawa wanaume, inafaa tukue very careful, inafaa tukue very careful. And then kama uko na mtoto msichana mkubwa, rika ya umeona msichana amekuwa mkubwa, amekuwa kuja kuwa, ameanza kuwa kwa ile stage ya kugrow, yani amekuwa mkubwa, inafaa kama wewe ni single mother, unajua una date wanaume, inafaa ukalishe msichana wako chini, umfunze vitu mbili tatu kuhusu mapenzi. Hawa watoto wetu ni kufunzwa tu, ni kuwafunza. Juu ukishafunza mtoto wako, ukishakalisha mtoto wako chini, umweleze hii ni mbaya, usifanye hii, ukifanya hii itakuwa na hii madhara, itakufanyia hivi maisha yako, huyu mtoto hataweza kufanya, na kama atafanya atajieka kwa hiyo shida yeye, hatakuja kulaumu mtu mwingine. Juu acha nikwambie, mwanaume kulala na wewe na akuja alale na mtoto wako, my friend, hiyo ni laana ingine kubwa. Hiyo ni laana ingine kubwa. Watu wale waelewangi kama hiyo kitu ni mbaya. Hiyo kitu inawa separate. Unapata mama na mtoto hawaelewanangi. Mama na mtoto hawaelewanangi kwa sababu ya hiyo kitendo. Na maybe hata mama hakujua, lakini mtoto anajua kabisa alifanya kitendo kama hiyo na mwanaume mwenye alikuwa analala na mama yake. Hiyo kitu inakaanga inawaeka, na unapata watoto wengi hata unapata mtoto msichana na mama yake wanatusiana. Wanatusiana, wanapitishana maneno. Mtoto unamwambia kitu na yeye anakurudisha na kuambia hivi. Hiyo kitu ni hiyo, hiyo ni mmoja wa hizo vitu.
So na wanaume wengi sana wanafanya hizo vitendo, wanafanya ni kama punishment. Mkikosana tu na yeye tu kidogo hivi, akili zake zinamwambia na kupunish na mtoto, anaenda analala na msichana wako behind your back. Kitambo ukuje kujua inakuwa too late. So ni vizuri sana tukalishe wasichana wetu chini, tuwafunze hii ni mbaya. Ndio mtoto akikuja kufanya kitu kama hiyo, yeye mwenyewe ajiweke kwa laana kama hiyo, yeye mwenyewe akiwa anajua. Na ndio nimekuambia, ndio unapata kuna watoto, kuna wasichana wana tusiana na wamama zao. Unapata mama, hii Nairobi hii yenye tunaishi, unapata mama na mtoto msichana hawaelewani. Kuna kindamu, kuna kitu kiliwatenganisha hapa, na ni mama na mtoto. Ukijua vizuri sana mtoto anafaa aheshimu mama yake. Hakuna venye mama yangu atakuja aanze kuniambia kitu na nianze kumtusi, na mimi ni msichana mdogo. Not unless saa hii venye niko mkubwa hivi, mamangu anaweza kuja aanze kuniambia vitu zenye hata nimepitia live na twangi na yeye kidogo, nikimwambia hapana mama, unajua hivi na hii inakuwa hivi na hivi. But unapata msichana anatusiana na mama yake, wanapitishana mdomo kama kitu kingine. Huyo msichana aheshimu mama yake kabisa. Ukifuata utapata kitu kama hii ishaifanyika hapo. Maybe mama yake ni single mother na amekuwa akiona venye mama yake akiwa anafanya na anatembea na mwanaume fulani fulani, anaweza hesabu, na mwanaume fulani alikuwa ishai mtongoza wakalala na yeye. Hiyo sasa hiyo kiuchafu kilimbaki hapo, na hawataiheshimiana na mama yake, wataishi kudharauliana. Hata wa force, hata wafanye nini, ni kilaana kingine kina bakingi hapo kenye akitokangi, kiuchafu kenye hata kioshwe akitokangi kwa huyo msichana. Mwenye makosa hapo ni msichana, si mama. So ni vizuri sana tukalisha wasichana wetu, tuwafunze vitu kama hizo. Mwanaume mwenye amelala na mama yako, usijawahi dhubutu kujaribu, hata akupee nini. Kwanza chochote huyo mwanaume anafaa akupatie, inafaa ipite kwa mama ndio ifike kwako. Hakuna venye mwanaume atakuja, maybe uko high school, akuja akupatie pocket money na mama yako ajue. Amini mama yako asijue. So inafaa apee mama yako ndio mama yako akupe. Ukiona mwanaume mwenye ni boyfriend ya mama yako anakupea pesa na mama yako hajajua, huyo mwanaume ako na nia mbaya. Na mwishowe itakuja end up kulala na yeye. Na itakuwa ni kama mchezo, itakuwa ni kama mchezo fulani, na ni kama uoni, yani ujielewi, maybe umedanganywa na kitu kidogo. Naongelelea nyinyi wasichana. Unaweza kuwa unadanganywa na kitu kidogo ama nini nini, but kulala na mtu mwenye amelala na mama yako ni laana. My friend, inawa separate na mama yako. Hiyo kitendo ina separate wewe na mama yako for the rest of your life. Na huyo mwanaume hatawahi kuwa hapo. Huyo mwanaume atawafanyia hiyo kitendo na aondoke aende zake. Wewe utabaki hapo na mama yako forever. Mama yako ni mama yako. Mtatenganishwa tu na kifo. So sisi wa mama tufunze wasichana wetu kitu hiyo kitu. Ni watu wengi sana hiyo kitu imewafanyikia, wamekaa nazo. Wachana na huyu bibi ya Shege mwenye amekuja kusema ati Shege alifanya akafanya akafanya. Ni wengi sana, ni wengi sana wamenyamazia hizo vitu, zinawakula. Zinakulanga familia, zinakula hapo mko hapo wewe na mtoto wako, ni mtoto wako kabisa, unaenda unalala, unawaza huyu ni mtoto wangu nilizaa. Yes, ni mtoto wangu nilizaa. Na hii kitendo ilitendeka na imekataa hata kutoka kabisa. Ukizunguka inakuja inakukujia, haitokangi, hainanga maombi, haitokangi. So it's better kuzuia, kuchukua wasichana, kuwakalisha chini, kuwaeleza hii na hii na hii inakuwa hivi. The same thing nilisema kwa the previous video kuhusu sisters kulala na mwanaume mmoja, kulala na bwana ya sister yako. It's another curse. Na inasumbuanga sana kwa familia. Inasumbuanga sana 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 sana. Na huyu mwanamke mwenye ametoa hii kitu ameisema juu imekuwa ikimsumbua. Hajaisema ati juu ako na wivu ama nini nini. Imekuwa ikimsumbua na imeenda imefika mpaka kwa mjukuu. Kwa hivyo sisi wanawake tufunze wasichana, aki tukalishe tu watoto wetu chini.
Hata vijana pia, mwanaume unaweza kosana na yeye, ni rafiki yako, ukosane na yeye juu unajua hawa wanawake, hawa wanaume wenye tuna date wanakuanga married men na wanakuanga wameacha mashida kwa mabibi zao, wamekosa kuelewana juu wako na ujinga ya kutoka sijui ni kwa mababu zao ama ni wapi. Anatoa hiyo ujinga analeta kwako. Mnakuja mnakaa na mnaweza kaa hata mwaka mmoja, amekulipia nyumba, amekununulia chakula, amekulipia hata school fees ya watoto, na muenda hapo kukosa kuelewana juu ile akili tu ako nayo alitoa pale kwa bibi yake ndio analeta kwako, mnakosa kuelewana. Na unajua mkosa kuelewana, utamfukuza uendelee na maisha yako, umtaki, na my friend lazima atakupunish. Lazima atakupunish through watoto wako. Kama huna mtoto msichana anaweza lala na yeye ndiye aache uchafu amepaka hapo, atasodomize kijana. Ni vitu asifanyiki ama zinafanyika? Situache kuficha vitu zingine. Tusiweke hadharani ndio tu avoid vitu zingine kwa familia. Malaana mingi ziko kwa familia zinaletwa na hizi vitu. So guys, tukue careful. Ukue careful na ule mtu mwenye una date. Na ingewezekana usimuallow ama usimuintroduce kwa watoto wako. Juu hizi, lakini kuna venye tu unaweza patana na jamaa na ifike tu mahali umuintroduce kwa familia yako, juu maybe yeye ndo anakulipia nyumba, anakununulia chakula, anakulipia school fees ya watoto. Na wakati unataka kukua na yeye, hakuna venye utaenda mkomboe nyumba pale nje, na ni yeye analipa rent ya kwa nyumba yako. Na hakuna venye utamkataza kukuja kwako, na ni yeye analipa rent ya kwako. Itabidi tu akuje tu kwako. So let us be very careful. Kuwa macho sana kwa watoto wako. Kalisha hawa watoto kwanza, uwafunze. Before hizi vitu zingine, wakalishe chini uwafunze. Uwafunze tu vizuri sana na uwaambie madhara ya hiyo kitu. Usiwafiche. Waambie tu madhara ya hiyo kitu. Hii kitu ukifanya hivi itakuja kukufanyia hivi. My friend, utawaishi na amani maishani mwako. Ukiambia mtoto hivyo hakuna venye ataweza kufanya kitu kama hiyo. Akijua vizuri sana hii kitu nikifanya sitaikaa na amani. Hakuna venye nitaikaa na amani na mama yangu. Hakuna venye nitawahi elewana na mama yangu nikifanya kitendo kama hii. Ufunze tu mtoto vizuri sana, hatawahi fanya. Na siku yenye huyo jamaa akiwa na hizo mind zake mbaya, atakuja nyuma kwa mtoto amwambie kitu kama hiyo, huyo mtoto atakwambia. Believe me or not, huyo mtoto atakuja kukwambia. So kwa ule mwenye kijamfikia hiyo kitendo kijafanyika, hiyo kitendo ijafanyika kwake, aende akalishe watoto wake chini, awafunze kitu kama hiyo. Awajaribu kuwafunza na kuwaambia, na keep on kuwaambia kila wakati, hivyo isijawahi fanyika. Isijawahi fanyika, na mkuwe careful na hii kitu. Hakuna venye mtoto atafanya kitu kama hiyo. Hakuna. Na mtoto akikuja kufanya kitu kama hiyo na umeshamfunza vizuri sana, ukamueleza na ukakuwa unamueleza hii ni mbaya na iko na hii shida, iko na laana, usifanye. Hakuna, akikuja kufanya huyo mtoto, yeye ndiye atakuwa amejiingiza kwa hiyo mashida na hakuna mwenye atailaumu maishani mwake. So guys, wacha tufunzane zile vitu ziko zenye zina happen, hizo vitu si happen kwa mwingine mwenye hajapitia hii mafunzo yenye tunafunzana kukua, tufunze watoto wetu kuheshimiana, kuheshimu mume wa sister yako. Usijawahi fanya kitendo kama hiyo kwa sister yako, bwana ya sister yako, hata akupee nini, hata akutongoze akwambie nini, hata akuambie nini, usijawahi kubali. Juu atakuja aeke gap kwa nini, kwa familia yenu. Hamtaielewana na huyo sister yako, ni kilaana atakuja aache hapo huyo mwanaume. Bye.